Yes, on another side ndugu yangu nimekuletea huyu hapa TundaMan Captain kutokea kwenye Bongo Flava. Tunakujua sasa hivi TundaMan ana bendi yake mpya inayojulikana kama Voice of Captain ambayo ameizindua juzi kati siku si nyingi. Sasa kupitia mitandao ya kijamii TundaMan ameweza kuposti kwamba ameingia kwenye ndoa, amemuoa Chanuo Nchakali. Mama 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 mama. Chanuo Nchakali kutoka kwenye uigizaji, mwanadada huyu ambaye zamani tulikuwa tunamjua alikuwa yupo kwenye ndoa na Madebe Ali, kama unamkumbuka mwigizaji huyu, na hawa watu wawili Madebe Ali pamoja na Chanuo walishawahi kuwa kwenye ndoa na ni wazazi wenza, wana mtoto. So tukaweza kuona ndoa imeweza kuvunjika, lakini juzi kati pia Madebe kama alitupa dongo hivi kwenye Instagram kwamba nyoka inakuwaje anamuogopa nyoka mwenzake. Sasa tukio ambalo limeweza kuja kustajabisha mashabiki ni baada ya kuona TundaMan pamoja na Chanuo Nchakali wameoana. Bwana, mambo ni ya moto, ndoa kwanza mbichi. Lakini story ambayo ipo, Nchakali kaolewa mke wa pili. Sasa nimewapigia simu wote wawili, tumeweza kupiga nao story na wameweza kutuelewesha kwamba ukweli wapo kwenye ndoa na maisha yanaendelea. Nimeongea na TundaMan, bwana harusi pamoja na Mrs. TundaMan Nchakali. Hawa hapa. Wasikilize mwenyewe ili sitaki mambo mengi mimi. Sio tunaona mambo ya picha, mambo kwa ushahidi. Ndoa mpya hii hapa in town.
Ha?
Yes, hello TundaMan. Habari yako ndugu yangu?
Habari yangu nzuri.
Bwana, unaongea na ndugu yako Jeff hapa kutoka ST Bongo.
Yes, vipi?
Fresh tu brother. Bwana nimekupigia hapa, nipo kwenye kipindi cha Spotlight hapa. Niko na ndugu yangu hapa, tukaona kwanza bora tukupigie tukupe pongezi bwana. Tunaona umeingia kwenye ndoa na mwanadada mwigizaji mkubwa tu Chanuo Nchakali. Kwanza hongera sana brother.
Asante.
Kwa mashabiki wanatamani kujua labda imekuwaje, labda kama mlikuwa mmetuficha hivi na jambo limekuwa la ghafla, tunaona mambo ya ndoa.
Kuna kituo. Kuna kituo hiki.
Isue.
Bana, jambo la kheri linafanyika kwa kheri. Ila vitu vangu sitaki kuzungumzia sana vitu maisha yangu binafsi.
Ndio.
Nataka kulipongeza
Uwe ni tunda langu tupige picha na wewe.
basi.
Tunda, tunakumbuka una mke wa kwanza na huyu anakuwa amekamilisha kuwa mke wa pili, si ndio?
Ah. Mimi mtu wa Kiislamu bana.
Ndio.
Nimeruhusiwa kuoa mpaka nne.
Okay, kwa hiyo sasa list yetu tunaikamilisha itakuwa wanne au hawa tunaishia kwenye wawili?
Hayo sio mpango wa Mungu, tuseme inshallah.
Okay, sawa. Lakini kuna wengine wana relate wanasema labda Tunda anatoa video kazi mpya ndio maana huenda hii ikawa video, tusishangae sana.
Wasubiri kama video utaiona video. Hello.
Sawa bwana. Hongera sana lakini by the way.
Nashukuru, nashukuru.
Sawa sawa. Hongera kwanza Chanuo, tumeweza kuona mambo huku mtandaoni. Mambo ni makubwa. Hongera sana bi harusi. Samahani sikusikii kidogo, sauti yako iko kwa mbali.
Asante.
Chanuo, labda watu wanajiuliza kumbe ulikuwa na mahusiano na Tunda na mbona kama ilikuwa kimya, harusi imekuwa ghafla hivi, kwa mashabiki zako ambao wanapenda kujua.
Ni mipango tu bosi wangu.
Ndio.
Ni mingi sana.
Mlikuwa mna mahusiano labda ya muda mrefu kidogo au kutokana na mambo ya kidini imebidi baada ya kuona mnataka kuwa wapenzi mkaona bora muingie kihalali zaidi?
Wacha tu tumeoana, hiyo hapo ndo ya mke wa pili basi. Hayo mengine mambo ya kibinadamu hawawezi kweli.
Umeolewa mke wa pili.
Kwani una ubaya mimi?
Hongera. Unajua wanawake wengine kama wanaonaga nafasi ya kuwa mke wa pili kama haitoshi, wengine wanasema bwana mimi nataka mwanaume wa peke yangu. Kwako wewe imekuwaje hiyo experience?
Sasa mna mwanaume peke yako. Wakristo wenyewe wanakuwa ni majibu japo wala. Ni maisha baby, tunapenda dunia ilivyo.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo wajue tu kama hiyo ni ndoa.
Watu wamerelate bwana, huenda Tunda bwana amerekodi video bwana, ile mambo ya video, labda video mpya inatoka ngoma.
Wasikalile maisha, kwani kati nyimbo ngapi mpaka sasa hivi? Kwani hajafanya kitu? Kwani alikuwa ni juzi?
Mara ya kwanza unakutana na Tunda ilikuwa wapi?
Nimefika tu nyimbo nyingi.
Chanuo, wakati mnakutana na Tunda kwa mara ya kwanza kabisa mpaka mmeingia kwenye ndoa ilikuwa wapi? Naam? Hello?
Sorry.
Naam, nakwambia wakati mara ya kwanza mnakutana na Tunda mpaka mmeamua kuingia kwenye ndoa ilikuwa ni wapi? Labda kazi imewakutanisha au ni kitu gani?
Unachimba. Hata utanipa tundo.
Eh?
Unanichimba, utanipa tundo.
Ah, watu wamefurahi kuona umeingia kwenye ndoa kwa sababu walivyoona yale majembe labda ya mume yale.
Hebu Kwanza tu nimeolewa.
Eh.
Hayo mengine hayo nishasema mke wa pili. Kwa hiyo mengine ninavyozidi kuongea nitakuja kumuua mke wangu. Kwa hiyo tukimbie jamani, nimeolewa, watu watulie na wajue tu nimeolewa basi. Na huwezi kupiga swaga swaga.
Ah.
Mimi sina mipango jamani.
Sasa mke wa kwanza wa Tunda ameridhia mke mwenzio?
Si Muislamu, sasa kwa nini asijue?
Wacha. Kwa hiyo wewe hauna shida kabisa kuishi fresh kabisa na mke mwenzako.
No comment. Ni mume wetu wote.
Aha. Ah, haya bwana, maana watu tukaanza kusema bwana we Madebe kaanza kuita sijui nyoka ni nyoka. Hatimaye sasa tunaona mwenzetu kaingia kwenye ndoa. Unalipi labda la kuongea wale ambao wanakufananisha na nyoka?
Nyoka ndio nishaolewa sasa.
Unasema?
Nyoka ndio nishaolewa ndugu yangu tena. Na kambanda ni kwa wangu.
Wacha. Haya, hongera sana bwana. Honeymoon wapi sasa Chanuo? Mrs. Tundamani.
Nitasema baba, kila kitu nitaka kwenye akaunti yangu kama nikiruhusiwa.
Aha. Ah, haya basi mimi nakuombea sasa hivi angalau mtoboe mfike mpaka wazee, ingawa umeolewa mke wa pili, asiwe kama yale ndo ya kwanza yale.
Hata ikiwa kama yale itakuwa ni mipango.
Ah,
Sio chochote baby wangu. Nachoamini nimetimiza wajibu wangu.
ndio. Unawaambiaje wale wanawake wanaogopa kuolewa mke wa pili?
Waogope hivyo hivyo, sitazeeka. Kila mtu ana chaguo lake. Chaguo langu ni kuolewa, sio kuzini.
Mm. Ah, hongera, unazingatia dini.
Asante baby.
Ah, shukran sana kwa muda wako. Chanuo.
Ah, baby.
ST Bongo, nyumbani kwanza.